Inakuwa ni aji wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Imeitwa Mr. Mame na asante bwana kwa ambao una subscribe, una like, una comment na kusema oya Bongo 24 ndio sehemu pekee ambao wanapata exclusive interviews, na mimi basi pasi na shaka na hakikisha unazipata hizo interviews. Asante kwa ambao umesubscribe, tupo laki wakubwa, tunafungua utaratibu mwingine. Niko na mabrother NIVA Super Mario, tutazungumzia kwetu bwana, mji fulani umechangamka, story story nyingi, atuambie ya kwake hapa kupitia Bongo 24 na haya ambayo yanaendelea. Inakuwaje mabrother?
Ah, fresh ndugu yangu.
Kaa
Kama dawa.
kwa vizuri
Ah, mimi nashukuru Mungu niko vizuri, sijatolewa na mtu. Mimi sijatolewa na mtu. Mimi niko vizuri.
bwana.
Mm.
Kuna siku ushasemaga bwana, kuna watu wamekusaidia, nakumbuka walimtaja sijui nani sijui zamani,
Zamani nilisemaga Chuzi.
alikutoa,
Lakini tumemalizana mimi na Chuzi. Alinitoa lakini mimi kwa Chuzi nilienda kwa kushinda interview. Kwa kuna malipo nililipa. Kwa nikashinda interview, nikafanya kile nilichokifanya kwa mkubaliano na mkataba yetu, nikaondoka.
Alikutangaza.
Mimi mnaweza kutangaza sehemu yoyote. Chuzi hawezi kutangaza sehemu yoyote. Sababu anajua kuna watu katoka nao mbali. Zaidi zaidi tu anasemaga tu sisi watoto wake basi. Tumefanya naye kazi pamoja vizuri, tumemaliza naye salama basi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa mtazamo huo nahisi ni sahihi alichokifanya Diamond Platnumz kwenye stage, akazungumza swala la kuwa amewatoa Harmonize, amemtoa Rayvanny na baadhi ya wasanii ambao wako WCB.
Yuko sahihi ndio. Na mimi sijaona baya la Mondi kwamba hayuko sahihi. Yuko sahihi. Kwa sababu sikuwahi kusikia masikioni mwangu yeye akisema kwa mdomo wake kama yeye ndo amewatoa wale. Tangia baada ya huyu bwana mdogo huyu Amo kuondokaga pale kwake, sikuwahi kusikiaga Mondi akirealize vile. Ila kusema sawa ni sahihi. Yes, ndo mtu ambaye mdomo wake bwana umemtuma aongee, sasa utamzuia? Ni sahihi kweli, tusingemjua Amo kupitia yeye kweli. Yuko sahihi kwa vile alivyosema, ila pia hayuko sahihi kwa kusikiliza upande wa pili pia ulivyosema.
Kivipi?
Kwamba mimi of course siku zote napendaga amani katika hii nchi, ila Amo alivyosema pia yuko sahihi kwamba Mondi sasa hivi hataki kusema kama ule kamtoa tena,
Sababu gani?
sababu si zile hela washalipanaga. Kwa hiyo ile ni biashara, si umenielewa? Kwa hiyo ile ilikuwa ni biashara, asingechukua chochote kwa Amo, still bado Mondi angekuwa anaweza kuendelea kusema vile. Ila upande huu wa pili muhusika mwenyewe amedadavua vitu vyote, kama bwana usije karudia tena kusema kama umenitoa, kwa sababu zile milioni 600 ili useme hiyo kauli kwamba umenitoa, basi nirudishie zile milioni 600 ulizodai. It means kwamba basi ushapata faida yako. Basi ina maana mimi nimekuja pale kwako kwa negotiation maalum. Si umenielewa eh? Kwa hiyo yuko sawa naye dogo. Amo yuko sawa, Mondi yuko sawa. Kwa nini nimesema Mondi yuko sawa? Angejuaje kama dogo huku ana akili nyingine moyoni mwake, ana kitu kingine moyoni mwake, au ana mawazo mengine moyoni mwake? Kwa hiyo ina maana sasa kuanzia pale Mondi sidhani kama atasema tena kwenye stage na kusema kwamba yeye amemtoa tena Hamo. Si umeelewa? Hamna kitu kizuri kama kile unajisifia bana, umeona pale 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 zao langu. Si umeelewa? Sasa zao lako sawa, umeshaliuza, limekurudishia faida yako uliyokuwa umeitaka, liko sehemu nyingine. Maana wewe umeenda polini, umekodi shamba, umepanda mazao, umeyavuna, umeyauza, amekuja mjini. Wewe ukija mjini ukikuta mazao yako huwezi kusema ya kwako, si umeshayauza, si ndio? Kwa mmiliki ya yale mazao uliyopanda wewe, ni utabaki kwa kama ni mkulima tu ambaye unazalisha vitu viende sokoni, na vikifika sokoni vinatumiwa na watu wengine kwa faida yao. Nimejibu kikubwa sana kwa utakuwa umenielewa. Si umenielewa? Kwa hiyo ukikuta zao ulipanda Kariakoo, chukulia kama ni zao hili ambalo nalilimaga mimi, sio zao langu, kwa sababu ushaliuza mmiliki pale mwingine kabisa. Wewe ulimuuzia dalali, dalali akaja kawauzia wachuuzi wadogo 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 wadogo, nao kaja kawauzia watu wa Kariakoo. Kwa hiyo huwezi kujua kama hii ni ile ya kwangu, fanya kama uijui.
Sasa mimi hizi tangawizi nalimaga sana. Basi imeishia hapo. Kumbe wenda ndio ile tangawizi ya kwako na unaijua. Sijui umeelewa point yangu. Kwa Mondi akitaka kufanya mziki na Amo afanye tu mziki. Kikubwa zaidi amani endelee kutawala. Haya mabishano mabishano haya akishaanza huyu kaongea ukajibu ukaongea ukajibu, mbele hapo naona inaweza kuja kutokea hatari yoyote. Na kitu ambacho sisi wa Tanzania hatupendi. Sisi tunachowaza sasa hivi sio bishane bishane, hatutaki walivyoshikana mikono vile kwenye futari, hatujategemea kwamba watakuja kujibishana bishana hivi. Sisi tunataka gonga kolabo, gonga kolabo. Naandaa show na muita Harmonize, naita management ya Harmonize ipo. Njoo tunakaa mezani, mimi na show yangu 1 2 3. Namlipa mtu wenu kiasi kadhaa. Je, mmeafiki kiasi? Hapana, sisi kwa mtu wetu kufika hapo tunataka afike kiasi kadhaa. Sawa. Namtaka na Ibla. Ibla na management yake hapo po Konde Boy. Hii Ibla kuperform nyimbo kadhaa kadhaa na mtaka kiasi kadhaa. Hapana, tugee kiasi kadhaa tunakupa Ibla. Unabaki kwa sasa ni mfanya biashara. Yes, asemaga mfanya biashara sio mwanamuziki. Kwa pale weka Konde, weka Ibla. Sawa bwana, wewe pia weka Lava Lava wako, mweke Rayvanny wako, kana we mwenyewe. Alafu pia usichukua hawa kina Jux weka, chukua kina Nandy weka. Nandy pia weka. Si umeelewa eh? Huku mweke Zuchu. Afu ushatia mzigo wako kowe kama wewe ni pale unataka pale ndo utalizihirisha kabisa kwamba mimi ni mkubwa na nimekuwa. Hawa niliofanya nao business ya kwamba tufike hapa tayari wao washakuwa wakubwa kama mimi nilivyo wakubwa, lakini leo mimi naandaa show nimewalipa. Wametaka milioni 600 nimewapa. Hao wametaka milioni 800 nimewapa. Huyu Nandy huyu nimempigisha stage moja hapa na Zuchu tujue nani zaidi au watu wapate nini au nini, hiyo hela inaingia faster. Lakini ukianza bwana nimemtoa huyu, nimemtoa huyu, atakujibu tu moja nitoa hela, mnaanza kufikiria na makaburi ambayo moyoni mwetu wengine sisi mashabiki tushasahau. Mimi sawa najulikana sasa Niva ni wa Harmonize, sawa. Inajulikanika Niva rafiki yake mkubwa Harmonize, ndio. Niva anamtetea Harmonize, ndio. Lakini natamani kwenda kwenye stage pale Team Konde na Team Mondi ziwepo pale na kuchukua na kidogo kwa Alikiba na kamweka pale. Sio tumepata ladha ya nyumbani nzuri bila msanii wa nje. Yaani sio toke mtu nje kuja kuchukua hela zetu aondoke nazo. Yaani tunataka sisi watu wa ndani tunacheza ligi ya nyumbani ndani ya watu kwa ndani kwamba tunajaza uwanja. Yupo Kiba, yuko Mario, yuko Konde, yuko Ibla. Si umeelewa eh? Yuko Nandy, yuko Jux, yuko Billnass. Si umeelewa, yuko Chino Manawani. Huku yuko Mondi, yuko Zuchu, yupo Lava Lava. Si umeelewa? Kule yupo nani yule Rayvanny. Weka Chidi Benz pale kati. Weka pale akina nani hawa. Na wenyewe wanafanya vizuri sana Mabantu, weka. Chukua FDQ weka pale. Young Killer Msodoki weka, Young Dar es Salaam weka. We si Mondi? Afu uone sasa huo mlipuko utakuwa vipi jiji la Dar es Salaam. Kila mtu anayemtaka mtu wake yuko pale. Sisi hatuna shida mapiano. Kama mapiano sisi wenyewe pia tunayo. Hatuhitaji msanii wa kutoka nje huko mwenye kupiga mapiano aje achukue hela zetu. Sisi wenyewe ndani kwa ndani lazima zinagawana muda ndani kwa ndani, alafu wewe fuata proposal yako peleka kama ni Pepsi Coca, sio peleka sio ni huko Serengeti, sio peleka sio Brazil wapi wapi, sio peleka kwa ya Tanzania, peleka sio proposal yani peleka proposal wadhamini waje, sio mabenki haya, sio NBC CRDB, sio vitu gani weka humo proposal. Yani wadhamini wawe, afu uone huo mlipuko utakao kuja. Ukinisikiza kwa makini hawa wote wanaobishana bishana huko, awe Mondi, awe Kiba, awe Amo. Ukisikiza kauli yangu kwa umakini hii, kwa Mkapa ile padogo, watutafutie sehemu ya kutupeleka.
Tutakuwa nyomi.
Na wala usiweke kiingilio cha kutaka tamaa, sijui 50,000, sijui laki, si wewe weka mweku mweku tu, mjomba mweku tu mweke. Mweke mweku tu, sitaki kutaja jina lile lingine, sababu mimi ni mwananchi Yanga. Mimi siwezi kutaja jina lingine ambao wanaitaga sijui mwekundu wa nini, sijui mwekundu wa nini, sijui. Yaani ile tunabadilisha jina, mweke mweku tu au 10,000 ya Kitanzania. Tembo huyo mmoja, ukisema tembo tunatangaza Amo, timu Amo anataka kusema hela hela, sababu pale kuna tembo, we mweke mweku. Kiingilio kwa mweku huyo.
Hakuna cha mambo si uko VIP, si uko nini. Wewe sema tu watu wangu special waalikwa wa Alikiba watakaa hapa, wale special waalikwa wasijui wamo watakaa tenti hili, mimi wa kwangu mimi Diamond tutaweka timu tenti hili, wala hamna cha mambo ya VIP, hatutaki VIP, usitokee usitubague.
Wewe weka.
Wewe weka, usitubague.
Zane.
Yaani sisi tunataka tujazane elfu ngoma ushe drone uone. Mheshimiwa Rais mwenyewe akashangaa akatokea huyo ghafla benivuta mama ameona vijana muungana, mimi naweza kuzungumza na chengo hapo kutia nguvu ili jambo. Rais anapenda amani. Mama Kizimkazi anapenda amani bwana. Kiingilio cha mwiko hamna kitachomshinda mtu. Mambo kubana bana na mamikono haya suma dude gani kwa shilingi 50,000 kubaguana baguana. Geti la kuingilia ndo hilo hilo, kwenye kuondoka tuna foleni ni vile vile, hamnaga barabarani watu wa VIP watapita lami hii sio a wa Mondi afanye hivyo, hata hapo atazilisha ukubwa wake.
Sawa sawa.
Asije akatokea mtu akachukua hii idea otherwise hivi hivi, ataendelea kutokana na hadi wa watoto ambao wanatoka sasa hivi hapa. Sababu haya yanatokea haya ni kofi la kujipiga. Na wala sifikiri kama mimi napenda. Umeona eh? Kuna muda niwaambia Amo, mdogo wangu, tu focus vitu vingine. Tuviache hivi. Watu wameshakula hasara, sasa hivi wana hasira. Watu wamekula hasara, mastaji wamefunga ya mwendo. Watu wana hasira ujue. Vile mtu anavyotegemea haijakuwa vile wanategemea nini? Mtu anategemea tayari yani pale yani patafunga watu kuanzia huku science mpaka kule Mwenge, karibu na Mwenge pakupita hamna. Kumbe pale gari ndo kwanza speed unaweza kutembea hata 200. Palipokuwa peupe. Watu wana hasira ujue. Kwa mtu sasa hivi ana maswali ya kujibu. Bwana hivi vipi tumekuamini afu mbona hivi yani hatuelewi. Imekuwaje yani umewakosea nini wa Tanzania yani umepishana nao wapi? Mbona kinachoendelea Instagram na huku tulichoona tofauti?
Kama alivyosema Chidi Benz.
Of course watu wana hasira. Watu wamepeleka mavyakula pale kutosha kuamini kwamba watauza. Mang'ombe yameanguka pale, watu wameweka, manyama mbuzi wameweka, wanachukuliaje wale watu waliweka vile biashara? Sio, umeelewa? Vinywaji watu wameweka vya kutosha pale, alafu watu hawajatokea, wanachukuliaje? Wafikiri yule mfanyabiashara atajisikiaje? Masiti yale yamekodishwa yale yamewekwa kwa watu hawajatokea, wanategemeaje? Wafikiri watu wana hasira, na mwambie muache hizo story kwanza. Sasa hivi watu wana moyo, mtu anaweza kushangaa kupata sukari dakika yote saa yote, yani pressure. Investment iliyowekwa na return ni vitu vinne tofauti, sio viwili wala vitatu, ni vinne tofauti. Kwa kikubwa zaidi ni kwamba Mondi watoto ambaye kwa push kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama aliweza kumalizana nao vibaya, asitegemea ataanza nao vizuri. Bora mmeshapatanishwa tayari ile hai hai, mambo vipi, safi safi Sasa kama huku tunajua kwamba huko show za nje zinazuiliwa, kama yeye akiwekwa yuko lazima enda kapige bure, tuko tunajuaje? Sasa inaweza kaa ni kweli ama ndio hivyo tena, mtu mdomo wake ndo silaha. Sio, umeelewa eh? Kwa sasa malumbano haya sio mazuri. Amo anaelewa kabisa kwamba malumbano sio mazuri. Sisi hatutaki malumbano, sisi tunataka muziki mzuri. Tunataka amani, nchi yetu iwe na amani. Tunataka furaha. Tunataka tupigwe ngoma zetu kwa shows za kwetu. Mbona Wasauzi? Wasauzi wana uwezo wa kufanya show wao kama wao bila kuchukua msanii mwingine yoyote kutoka nje ya nchi. Madude wanayo, mapiano wanayo, wana hili nyimbo lao limetoboa mpaka kwenye makabati ya Marekani huko ndani huko. Si umeelewa? Sisi nyimbo yetu imepenya mpaka kwa mawaziri wetu wakuu huko, imepenya ile nyimbo yao ya South ile sijui nini, watu wanacheza cheza hivi kama dege dege. Na sisi tunataka vile, yani sisi tunataka vile akurupuke mtu hapa afanye vile na sisi tupenye huko, tupenetrate huko mpaka kwenye makabati. Na ingekuwa yule Msauzi aliyoimba ile nyimbo kwa ni Marekani, ile ngoma ingekuwa kwenye Billboard. Lakini kwa sababu ni South Africa, Muafrika wa huku, hajaimba Chris Brown wala si mtu yoyote wala si nani, haiwezi kuwa katika Billboard. Sisi tunataka vile kwamba na sisi pia tuandae show zetu hapa, sisi tupo tu sisi kama sisi. Then huko waone kwamba Tanzania huko kumekumbuka, jifikirie Nigeria inaandaa show, kuna Davido, kuna Burna Boy, kuna Wizkid, kuna sijui akina nani Iyanya, sijui akina Kizz Daniel, sijui akina nani. Utaniambia kwamba eti kuna sehemu atamhitaji Diamond au Amo au nani? Wenyewe watajitoa na hiyo show itakuwaje mlipuko wake?
Ngumu sana.
Tunataka ndio collaboration na nini, lakini kwenye show kama hizi kubwa kubwa za nyumbani tukiandaa nyumbani, tengeneza watu wa nyumbani. Nandy mimi namkubali sana, Nandy mkubwa jamani. Hem, weka flavor ya Nandy leo watu waone show cover pale, hapa Nandy hapa Zuchu. Uone hapa kuna hela hapa Nandy na Zuchu. Weka wale watu wawili tu, andaa concert, weka hawa Nandy na Zuchu. Akitoka kupiga Nandy anapiga Zuchu, akitoka kupiga Zuchu anapiga Nandy.
Mpaka asubuhi back to back. Sio, umeelewa?
Kubadilisha nguo na
Yani ni nguo na nywele tu pale. Makeup itatumika vile vile kwa sababu atakuwa shazoondoka makeup kwa furaha. Ile tata tata kitambaa zishaondoa makeup, kiingia ndani tukapata kipia perform huyu na makeup weupe kabadilisha, kama kiatu kimekuja paka hapa, kama sijui gauni imekwenda paka kule karibu na stage, huu sio atajua mwenyewe kama mtu akifanya hivi tutapepewa wote, joto litaondoka. Weka wale watu wawili tu. Hajai kufanya hii biashara hii hela hii. Haya Mondi amo Alikiba hii hela. Hajai kukaa katika stage pamoja hawa watu. Sijui umeelewa? Agonge Mondi amemaliza, anamkaribisha mkubwa mwenzangu hapa Alikiba ta kamaliza bwana, anamkaribisha mkubwa mwenzangu hapa Harmonize anamaliza bwana, anamkaribisha mkubwa mwenzangu hapa Marioo. Ndo tunacheza hakuna matata, ndo tunaona sasa nchi ya nani tujue, si umenielewa eh? Kwa hicho ndo ninachokitaka mimi. Kwa hiyo kwenye hivyo ataendelea kujizalilisha na kuendelea kudhalilishana tu. Umenielewa bwana? Unaye nisubiri bwana. Halo. Nipo kwenye interview, subiria kidogo basi, kwa nipo kwenye interview mwanangu. Nipo kwenye interview. Bwana.
Sasa tukiachana na story hiyo, my brother.